Hadi kufikia Machi 2024, baadhi ya shughuli zilizofanyika ni pamoja na kukamilisha ulipaji fidia kiasi cha shilingi bilioni 34.93 kwa wananchi 9823 kati ya 9904 wanaopisha eneo la mradi, kukamilika na kuzinduliwa kwa kiwanda cha kusimika mifumo ya kupasha joto na kuzuia upotevu wa joto kwenye bomba kilichopo wilaya ya Nzega, na kuanza ujenzi wa matanki manne yenye ujazo wa mapipa 500,000 kila moja na kuhifadhia mafuta ghafi kabla ya kupakiwa kwenda kwenye meli katika eneo la Chongoleani. Aidha, serikali kwa ushiriki wake kwenye mradi tayari imechangia jumla ya dola za Marekani milioni 268.77 sawa na asilimia 87.27 ya hisa zake. Tano ni mradi wa kiwanda cha sukari pale Mkulazi. Serikali imeendelea na ujenzi wa kiwanda cha sukari Mkulazi mkoani Morogoro, ambapo ujenzi umefikia asilimia 99 kwa gharama ya shilingi bilioni 320.05. Kiwanda hicho kimeanza uzalishaji Disemba 2023, ambapo hadi kufikia mwezi Machi 2024 jumla ya tani 1851 za sukari zimezalishwa na kupelekwa sokoni. Kuanza kwa uzalishaji wa sukari katika kiwanda cha Mkulazi kunaongeza kiwango cha upatikanaji wa sukari hapa nchini na kuchangia kuongezeka kwa ajira, ambapo hadi sasa kiwanda kimetoa fursa za ajira 1996. Matarajio ya kiwanda hiki ni kuzalisha tani 50,000 kwa mwaka ifikapo mwaka 2026 2027. Mradi wa sita ni mradi wa daraja Kigongo Busisi mkoani Mwanza. Ujenzi wa daraja Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3.2 pamoja na barabara unganishi yenye urefu wa kilomita 1.66 kwa kiwango cha lami umefikia asilimia 84.47. Mradi huu utagharimu shilingi bilioni 716.333, ambapo hadi sasa mkandarasi ameshalipwa jumla shilingi bilioni 441.309 na mhandisi mshauri ameshalipwa jumla shilingi bilioni 6.260. Mradi huu ambao unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2024 utasaidia kuchochea ukuaji wa shughuli za kiuchumi na kijamii na kuongeza kasi ya maendeleo kwa mikoa ya kanda ya Ziwa. Ujenzi wa uwanja wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato umefikia asilimia 54.1 katika sehemu ya kwanza inayohusisha ujenzi wa barabara ya kuruka na kutua, barabara ya viungio, maegesho ya ndege pamoja na usimikaji wa taa za usalama na kuongezea ndege. Pia sehemu ya pili inayohusisha ujenzi wa jengo la abiria na majengo mengine, utekelezaji wake umefikia asilimia 17.1. Hadi Februari mwaka huu 2024, jumla shilingi bilioni 107.647 zimeshatumika. Kukamilika kwa ujenzi wa kiwanja hiki kitarahisisha usafirishaji wa watu na bidhaa kutoka na kuingia nchini na hivyo kukuza utalii na uchumi na kuongeza fursa za ajira. Nane ni kuboresha huduma za usafiri na usafirishaji kwenye maziwa makuu. Ujenzi wa meli ya MV Mwanza hapa kazi tu umefikia asilimia 93, ambapo serikali imetumia dola za Marekani milioni 44.823 sawa na asilimia 90.87 ya gharama zote za mradi huu ambao unatarajiwa kukamilika Mei 2024. Kukamilika kwa mradi huu kutaboresha huduma za usafiri wa abiria na mizigo kwa njia ya meli katika mikoa ya kanda ya Ziwa na nchi jirani za Kenya, Uganda, na kufungua nchi kiuchumi na kuchochea ukuaji wa sekta ya utalii. Vile vile Ziwa Tanganyika, lakini pia Ziwa Nyasa.
KM Online TV.